Maeneo ya uwajibikaji kwa kila mshirika. Maeneo ya uwajibikaji kwa kila mshirika. Niliwaahidi ya kwamba mwanzo wa mwaka nitafundisha ya mambo kwa mwezi mzima ili kila mtu aelewe. Maeneo ya uwajibikaji kwa kila mshirika. Nimesemaje? Kwangu. Jiambia maeneo ya uwajibikaji kwangu. Aya, tutaenda hatua kwa hatua. Ukitaka kuwa ni mtu mwenye matokeo, ukitaka neema ya Mungu iliyoko kwenye kanisa hili kusaidia, ukitaka mafuta ya Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi mahali hapa ya kusaidia, ukitaka kuwa mtu aliyefanikiwa sana kwenye maisha haya, ukitaka kuwa mtu mwenye matokeo makubwa, ukitaka kudumu kwenye mambo, kudumu, nasema kuinjua, kudumu kwenye mambo, ukitaka kuwa na matokeo makubwa kesho, hivi ni vitu unavyohitaji kuvisikia, ni vya muhimu sana. Tuna Wakristo ambao wana changamoto kubwa, wakipanda juu hawanaga msingi mzuri wa Mungu. Kwa hiyo Mungu analazimika kuwashusha. Washirika wote wa makanisa ambao ni wazuraji waga wanajisikia tu, najisikia nikasali mahali fulani, najisikia nikasali mahali fulani. Nenda kacheki maisha yako ndani, hayanaga matokeo. Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Unanisikiliza vizuri kwa makini? Nisikilize mimi. Tabia ya kuzunguka kwenye makanisa ni ishara kwamba ujue ni nani. Ukiona mtu anazunguka kwenye makanisa ujue ni nani. Ukijua ni nani, utajua unamtaka mchungaji gani. Na ukijua ni nani, utajua unahitaji chakula gani. Ukijua ni nani, utajua ni aina gani ya chakula nahitaji. Ukijua ni nani, utajua ni aina gani ya ardhi niende pale nikapandwe. Ni aina gani ya udongo nikapandwe mle. Kwa sababu sio kila mahali panakufaa. Kanuni ya kwanza mnapaswa kuijua inaitwa kupandwa. Ukiwa kwa mfano umekuja hapa, umeangalia kwa makini kabisa, ulikuwa ukui kiroho, maendeleo yako ya kiroho yalikuwa ni duni sana, ulikuwa ustawi kiroho, na toka umeanza kusikiliza maisha yako yamebadilika, akili yako imeanza kukua ya kimungu, ufahamu wako wa kiroho umeanza kuongezeka, kuna namna ustawi wa kiroho umeanza kuongezeka. Alafu baada ya hapo ukageuka, ukatafuta kanisa ambalo hata access ya kujifunza unakuwa una. Kesho gani unaitafuta? Nauliza swali, kesho gani unaitafuta? Unataka kesho ya namna gani? Hapa wametumia idea moja nzuri sana ya kisayansi. Kwa hiyo tafsiri moja ya Biblia fulani ya Kiebrania wametumia kama transplanting. Taonyesha namna transplanting ilivyo. Wametumia neno transplanting. Transplanting, kwa wale ambao wamewahi kuona teknolojia hii ipo. Nafikiri kwenye nchi za wenzetu kule mbele hii teknolojia ipo. Transplanting ni kuchukua, unaona huu mti? Halo? Haya, ni kuchukua huu mti na udongo wake huu ambao unaona kijuujuu hapa, alafu ukautoa pale ukaupeleka sehemu nyingine na mazingira yake yote, alafu ukaenda kupanda sehemu nyingine. Imetumika kama transplanting. Maana yake ni nini? Wakati fulani kwenye maisha yako uliwahi kuwa mahali fulani. Wakati fulani kwenye maisha yako uliwahi kupanda mahali fulani, na Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Sio jambo la ajabu akafanya transplant. Maana yake akakung'oa mahali fulani na kupanda mahali fulani. Kwa hiyo hilo jambo sio kosa mbele za Mungu. Maana yake nini? Na ukishatolewa pale ukaenda kuwekwa mahali fulani, ukagundua ni ardhi, ni eneo ambalo linakulisha vizuri, ni eneo ambalo limeanza kuchipusha majani mabichi. Unaona haya? Limeanza kutoa na hizi ambazo zinaendeleza uzao. Ukiona hivyo, fanya maamuzi ya kutulia pale. Mti wote uking'olewa mara nyingi unakosa stability. Uking'olewa mara nyingi pia unakuwa hauna uimara na unaweza kuanza kudhoofika. Unaweza kuanza kuona matawi yake yanadhoofika mpaka ujitafute tena kwenye ardhi ukae sawa. Ndio maana idea kwa mama makanisa sio jambo zuri sana. Unavyoona umekaa mahali pana kufit, fanya maamuzi ya kutulia pale. Ni kweli yamkini Mungu amekutoa pale. Transplanting, mwenye uwezo wa kutransplant kama una kesho kubwa ni Mungu peke yake.
Mungu ndiye anayejua chakula gani kinakufaa ili uwe mtu yule ambaye alimkusudia. Sema amen. Kuna mshirika wangu mmoja hapa aliyekuwa na mahali fulani kwenye kanisa fulani, akamwambia mchungaji, nafikiri tuweke program ya kwanza kushuhudia habari za Yesu. Mchungaji akamwambia hiyo program hatunaga hapa, huo utaratibu aga hatuna. Ilibidi Mungu afanye transplanting. Anamtoa pale, anaenda kumpanda sehemu nyingine ili azae matunda. Kwa sababu kuna makanisa mengine ambayo idea yao ni kuwachukua wanaohamia kama ndugu na waliopo tu mpaka Yesu ajapo. Na Mungu hajakuweka hapo msubiri Yesu. Mungu amekuweka hapo mzalie matunda. Na huwezi kumzalia matunda bila maarifa ya Mungu. Unataka chakula kizuri ili uzae matunda mazuri. Jifunze kutulia. Wengine walikuja kanisani kakuombea ukaona mabadiliko. I wonder how people they are destroying their life. Ninashangaga sana. Utakuta mtu umemsaidia afu anageuka mysteriously. Ninajua waga ni pepo, sio mtu tu. Make sure unavokaa mahali ukatambua kwamba pananifaa kwenye kila eneo, tulia pale. Kutokea hapo utaanza kuzaa matunda mpaka wakati wa uzeeni. Watajawa na utomu, watakuwa na ubichi. Kumbe sasa kupandwa mahali fulani ndio patamua ustawi wako, patamua ubichi wako. Bila kupandwa huwezi kuwa na ubichi. Wengine Mungu aliwang'oa, aliwatoa kule duniani, ulikuwa unaharibu maisha yako kule, ukazaliwa mara ya pili. Tulia hapo. Kutokea hapo kwenye hiyo ardhi, kwenye huo udongo, kutokea hapo kwenye hii madhabahu, utaanza kustawi na kuanza kuona matokeo ya wazi wazi kwenye maisha yako. You can tell. Unaweza kuambia watu, nilikujaga mahali hapa nikiwa naomba dakika 10, sasa hivi naweza kuomba lisaa zima. Maana yake tayari kuna kuwa na matokeo, kuna ubichi fulani. Kanuni ya kupandwa ni ya muhimu sana. Hii naweza kuizungumzia wiki nzima, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi na nisimalize. Hii kanuni ya kupandwa ni ya muhimu sana. Moja ya kitu ambacho unapaswa kuwa nacho, moja ya hekima ambayo unapaswa kuwa nayo ni hekima ya kupambanua kanisa lipi litazaa ustawi wa maisha yangu. Hiyo hekima unaitaka rafiki yangu. Ukikosa hiyo, kuna watu ambao furaha yao ni waonekane kidini tu mahali fulani. Furaha yao ni ile kampani ya dini yao isimchukie, kwa anaenda pale kufurahisha kampani. Kuna wengine ambao wamekaa makanisani kwa sababu ya SACCOS. Kuna wengine wamekaa kanisani kwa sababu ya michezo. Kuna wengine wamekaa kanisani kwa sababu ya zile organizations za kifedha zile, na wako pale. Mungu hajatuita tutafute fedha makanisani. Mungu ametuita tukue kiroho. Ametuita tumjue yeye. Kwa hiyo kama mahali apaleti ukuaji wako wa kiroho, ondoka. Hata kama panakuongezea fedha, itakuwa ni kwa ajili ya uharibifu wa maisha yako. Sema amen kwa ujasiri. Ndio maana kuna watu ambao walisikia redioni mwezi mzima, akanisikia akasemaje, hiki ndicho ambacho nakitaka. Na ni watu ambao hawajawahi kunisumbua. Walipokuja kanisani walifunga, yani walimalizia pale pale na hawajawahi kukosa ibada. Wote ambao walinisikia redioni kwa mafundisho, wote wengi ambao nawaombeaga ndio wasumbufu. Kuna idea moja nyuma ya watu kuteswa na nguvu za giza, ni kwa sababu ya namna hawako serious kimaisha. Ukiona mtu namwombea mara 4 hayuko serious, kuna kamchezo anacho. That's why anarudiwa. Kuna watu ni mara moja tu. Kumbuka wengine hawakuombewa kwa namna ulivyoombewa wewe. Kwa hiyo ukiona mtu namwombea mara nyingi, kuna ka serious hana. Ndio maana najitoa kumsaidia. Ila kuna watu walinisikia, walipomaliza kunisikia na walipokuja hapa wala pepo hakutoka. Na sasa hivi wamesimama, ni watu hatari. Hawakosi ibada. Very important. Unabii hautoshi kuendesha maisha ya mtu. Sio agano jipya. Kutabiriwa kutoshi kuleta ustawi wa maisha yako. Kuwa kwenye kanisa ambalo kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mnaongea tu, watu wana even ushuhuda, hata ushuhuda wenyewe hautoshi kukuza maisha ya mtu ya kiroho. Maisha ya kiroho ya mtu ili yakue, ili mtu abadilike, akili yake ibadilike. Kuna watu makanisani ambao hata kuna mmoja aliniambia hivi, nimekusikia kwa njia ya redio mchungaji, very prideful man, nimuite tu, ana kiburi. Ananiambia nimesikia kanisani, mimi naona naondoka kwenye hili kanisa kwa sababu hawatambui nilicho nacho. Alafu akaniambia kwamba Alafu hivyo mimi na huduma lakini haipewi nafasi. Nikaambia hata na kwangu utapata shida. Bora uje. Kwa sababu kama lengo ni kwenda kanisani ili uimbe, umekosea njia. Tunakuja kanisani tumjue Mungu. Tukimjua Mungu tutaimba vizuri. Unatakaje uimbe wakati hujakuwa kiroho? Kuna watu walikuja mahali hapo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa nakumbuka, akaja akaanza kuniambia vitu vingi vingi namna alivyookoka. Ananiambia mimi ni mtumishi wa Mungu, aga naitwa kwenye semina. Nikajua anataka ni kupitia hiyo shule niguswe, alafu nimkaribishe aje kuhubiri. Nikammegea kipande cha maisha yangu kidogo. Nikammegea kipande cha namna tunaendesha huduma. Baada ya pale alinyamaza, sikumuona tena, hata kuja kunisalimia tena. Watu wengi hawajakuwa kiroho, hata hao mnaowaita watumishi wa Mungu. Wengi hawajakuwa kiroho. Hawa wanatembeaga majumbani hao. Wengi hawajakuwa kiroho, wengi hawamjui Mungu. I tell you. Kuna yule mama aliyetoa ushuhuda Jumapili, yuko wapi? Nyosha mkono kama upo. Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu hapa. Mnakumbuka ushuhuda wake? Si mnakumbuka ushuhuda wake vizuri? Can you imagine? Kwa sababu ya kuombea watu wapone, akafukuzwa kanisa. Maanake mchungaji hahitaji kuona watu wanaombea wanapona. Kukaa kwenye kanisa ambalo mchungaji anafurahia kuletea machungu hospitalini, hawezi kutamka neno na kitu kikatokea, na umekaa pale unamtia moyo. Kuna mtu mmoja amekuja kanisani, nikajaribu kumwambia kwamba badilisha mazingira haraka, akaondoka jumla. Kwani inanisumbua mimi? It's for your destruction. Kama umekaa mahali mchungaji anakaa na nguvu za Roho Mtakatifu, unakaaje kwa mchungaji anayekaa na nguvu za Roho Mtakatifu? Mchungaji ambaye unaombea mtu anafunguliwa anasemaje hizi ni nguvu za madawa. Can you imagine mchungaji anaamini madawa yanaweza kuponya, lakini yeye akiweka mkono hawezi kupona watu. Mchungaji asiyeamini kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye zimemtuma awe mchungaji, anaamini madawa yanaweza kuponya watu na sio mkono wake. Alafu nakaa pale, kuna watu wanakaa kuwaridhisha wachungaji, kuwaridhisha, yani ili mchungaji ajisikie vizuri. Iwe mbali na wewe. Hujaitwa mahali umridhishe mchungaji, umfanye ajisikie vizuri. Ukiona mahali hapakufai, nenda. Ondoka. Wengine wachungaji wanawasukuma wakakope, alafu akishamaliza kukopa anakuja asubuhi asubuhi. Umeshakopa, umeshakopa, na naomba nisaidie 200,000 tu. 200,000, tunaomba nisaidie tu 200,000. Mchungaji anamsisitiza mtu akakope, akishakopa anakuja kumuomba angalau 200,000 tu nikopeshe. Na umekaa pale kila siku Jumapili unaenda. Je, nasema vibaya wachungaji? Sio kila mahali panakufaa. Nimesemaje? Na katika hilo siangalii pembeni. Yeah. Wale hapa nawafurahia, walinisikia mara moja tu, na baada ya kunisikia wakakaa wakatulia, na nilimwombeaga. Nakumbuka kuna watu hapa nilimwombeaga wiki ya kwanza nilipomwombea, historia yake ilishia pale ya kuombewa. Sasa hivi ni watu ambao wako sawa kabisa, kwa sababu amefanya maamuzi na amejua ni eneo pekee ambalo litaamua ustawi wangu. Kwa hiyo ukitaka kustawi unapaswa kupandwa. Kubali kukaa hapo. Kubali. Maombi tunayoomba hapa yanamwagilia maji huo mti. Unaambiwa hivi, eneo zuri pia la kutoa sadaka yako ni mahali watu wanaomba. Ukiona kanisa watu wanaomba na hawachoki kuomba, ni eneo zuri, ni ardhi yenye maji, ni ardhi yenye chemchemi, kila kitu kinaweza kuota pale. Kwa hiyo eneo zuri la kupanda mbegu yako ambayo ni sadaka yako ni eneo watu wanaomba. Alafu namba mbili, eneo zuri la kupanda mbegu ambayo ni sadaka yako ni eneo neno la Mungu lafundishwa. Ukiona hivi vitu vile havipo, usipeleke fedha yako hapo. Hapo umeniangalia kwa makini mno. Wangapi wamenielewa? Mbili, hakikisha wanafamilia wote wanakuwa sehemu ya kanisa. Hakikisha wanafamilia wote wanakuwa sehemu ya kanisa. Haya ni maeneo yangu na ninyi, ni ya muhimu sana kwenu, niyasikilize kutoka kwangu. Hakikisha wanafamilia wote wanakuwa sehemu ya kanisa. Hakikisha wanafamilia wote wanakuwa sehemu ya kanisa. Tuna changamoto kubwa ya kimalezi.
Tuna changamoto kubwa ya kuwa na akina baba wasiojua mambo ya kiroho. Tuna changamoto kubwa ya kuwa na vijana ambao hawajakuwa hata kama wameoa. Tuna changamoto kubwa ya kuwa na familia ambazo hazina uongozi mzuri wa kiroho. Na kwa sababu hiyo, watoto wengi sasa hivi ambao nawaona wameachiwa uhuru, wafanye wanavyoweza kufanya, waone wanachotaka kuona, waseme wanachotaka kusema, wasikie wanachotaka kusikia. Na familia nyingi ambazo baba anasikiliza Radio Divine, alafu mtoto anasikiliza Gold FM, mwingine anasikiliza Kama FM. Na hizo familia zimejaa sasa. Watu wengi hasa wazazi hamjaweza kuconnect watoto wenu na masuala ya kiroho na kanisa. Hiyo ndo assignment kubwa ambayo inawashinda wengi. Hamjaweza kuconnect. Wengi hamjaweza kuunganisha familia zenu na kanisa. Mnawaambiaga leo nenda kanisani, sijisikii kwenda, basi tuonana baadaye. That is very wrong. Unapishana baraka za Mungu. Mungu hawezi kuamini kwa baraka kubwa kama unaweza kumwacha mtoto wako nyuma alafu ukaenda kanisani. Kama unaweza kumwacha mtoto mmoja amekaa nyumbani anaangalia tu kuta, anatoka tu nje, alafu wewe umekaa kanisani, unawezaje kumwacha mtoto akiwa nyumbani alafu uko kanisani na ukasema nimemzaa? Failure. Unganisha familia na Mungu, unganisha familia na kanisa. Hakikisha familia imeunganishwa na kanisa, mpaka ndugu zako, watu wote ambao wako ndani ya uwezo wako kuwa manage na kuwaongoza, hakikisha wanamfuata Mungu unayemfuata. Mtu atakula chakula ambacho unakilipia alafu asimwabudu Mungu unayemwabudu, akakae stendi. Most of you are not leaders. Mtu anakula chakula chako, wewe ndio umenunua chakula, alafu anakuambiaje, leo sisikii kwenda ibadani, toka nyumbani kwangu. Na neema Mungu inakutosha. Nenda tafuta eneo la kukaa, sio nyumbani kwangu. Unakuaje mume mke wako anakuambia kwamba sijisikii kwenda kanisani? How dare you? Unathubutuje kusema hiyo sentence? Ina click. Less otherwise kuna emergency. Ila sijisikii kwenda kanisani. Lugha inatoka kwa kinywa cha mtoto, sijisikii kwenda ibadani kusali na nini? Ah! Hey, hey. La, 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 la. Kama tatumia sheria ya Musa, acha nitumie. Mtu wa nyumbani kwako anasubiri jioni mpikie ale. Amekaa nyumbani ajili ibadani. Mtoto kabisa ambaye umemzaa. Niko naambia mke wangu ya kwamba mmoja wa watu ambao hawatishiki na sisi ni wazazi wetu. Amekushika ile wakati hata huwezi kuinua mkono alikuwa anakubeba. Angekuachia, angekutupia kwenye beseni. Wewe ungekuwa hapa leo. Katoto chako kana miaka 15. Kana kufundisha. Kana kuambia kwamba leo sijisikii kwenda ibadani. Come on. Kama baba labda nende retreat. Come on. Mwanangu Faith, nataka nitoe ushuhuda. Mke wangu ameweka, huo ndio utaratibu wake. Anapoamka lazima akija tu kutuona, lazima akija chumbani kutuona kutusalimia, lazima tumuongoze sala ya kumshukuru Mungu. Na anapoenda kulala na shangazi zake, lazima tumuongoze sala ya kwenda kulala. It's a must. Akilia atalia wakati mimi naomba. Mikono ya mwanao unaiweza, unaimudu. Ikamate, usiiachie. Akilia kurusha miguu juu, unganisha miguu na mikono. Alafu endelea kuomba. Hakikisha kanisa, hakikisha familia yako imeungwa na kanisa. Hakikisha watu nyumbani kwako, hata ambaye anafanya zile kazi za nyumbani, ikiwa ni pamoja na kukata labda nyasi kwa ajili ya kulisha wanyama, ikiwa ni pamoja na kufanya shughuli shughuli, hiyo kijana usimwache nyumbani. Hiyo kijana usimwache nyumbani. Anapaswa kumwabudu Mungu naye mwabudu wewe. Usimwache nyumbani. Binti wa kazi usimwache nyumbani. Usimwambie tuandalie chakula, njoo kanisani. Mkikaa na njaa mkae na njaa mpaka jioni. Usimwache anapika chakula nyumbani.
wakati uko kanisani. What if akichukua mwanaume akaenda kulala naye wakati uko kanisani? Think twice. Atupikie, tumwache nyumbani atupikie. Hivi na habari hata mabinti tulionao sasa hivi they are too fun. Yaani vibinti ni vya vituko vituko yani, kwa sababu ya wazazi ambao waliviacha vio hivyo. Vituko vituko, yani vibinti vinaonekana kivituko, vina behave kivituko kwa sababu vilikosa malezi, viliachiwa. Mnaelewa vizuri ya kwamba sasa hivi mambo yote yanayofanyika mashuleni, yote ambayo unayajua wewe kama mzazi yanafanyika mashuleni. Watoto wanajifunza masturbation kwenye vyoo mashuleni. Watoto wanajifunza sexual nini, they have sexual intercourse. Watoto wadogo mashuleni, kila takataka inafanyika mashuleni. Wanajifunza kuvuta bangi mashuleni. Na tuko kwenye ulimwengu ambao watu wameharibikiwa sana, na unamwacha nyumbani akae, eti ana maamuzi yake, eti ana kanisa lake. My good God, mwanao ana kanisa lake na wewe una kanisa lako. Unawaka gani kama ameenda kanisani? Tuwazi pamoja, mwanao ana kanisa lake anaenda Nyakato, wewe unakuja Nyahanga. Unawaka gani kama ameenda kanisani? Binti yako ana kanisa lake na wewe una kanisa lako. Unawaka gani ya kwamba ameenda kwa mwanaume au kanisani? Think twice. Beba watoto waangalie mbele hivi. Wapandishe kwenye bajaji ya mbele, wewe uko bajaji ya nyuma. Ikitua naona tua. Nani anasikia ninachokisema? Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Manake kila familia lazima iwe na pattern, lazima iwe na njia. We are talking about patterns. Lazima kila familia iwe na njia, iwe na namna. Tunafanyaga ibada alfajiri, hizo ni pattern. Tunafanyaga ibada kabla ya kwenda kulala, hizo ni pattern, hizo ni njia. Huwa tunamshukuru Mungu kwa sadaka maalum kila mwisho wa mwezi, hiyo ni njia. Mtoto atafuataje kama hakuna cha kufuata? Hamjanisikiliza. Nimeuliza hivi, mtoto atafuata nini kama hakuna cha kufuata? Kama mama hujui cha kuangalia Facebook, kama hujui cha kuangalia TikTok, unaangalia kila kitu na unaangalia mbele ya mtoto, are you wise? Hivi najua mbegu unayoipanda kwa wanao kwa kuangalia Bongo Flava. Hivi najua mbegu unayoipanda. Hivi nafikiri Diamond atoe wimbo tu. Hivi najua ili Boaz Danken atoe wimbo ambao utaiti kitaifa, lazima aje kulala hapa madhabahuni. Avae Roho Mtakatifu, avae nguvu za Roho Mtakatifu, avae upako. Akiinuka hapa mpop, ana upako wa kitaifa. Na wimbo wake unaweza kuleta majibu kwenye maisha ya watu wengi. Na ili Diamond pia abadilishe maisha ya vijana hawa watu ambao wanamfuatilia Diamond. Unaona anavaa suruali zimechanika chanika hivi, kuna picha wanayo. Ili wafanye kama Diamond, maana Diamond ana nguvu za kipepo, demonic powers. Na wewe uko hapo, uko zako sio kwenye Instagram, Diamond ana play huku playback, na wewe uko na limdomo lako. Nazitaga low mind, betri zimeishiwa charge. Ndio maana mawimbi hayashiki. Ndio maisha yako yalivyo. Ukinisikia unanisikia kama macho ya bandia na masikio ya bandia. Far from you. Iwe mbali na wewe kwa jina la Yesu. Hivi nafikiri mimi I'm joking to you. Unafikiri mimi nafanya mchezo na wewe? Wanga kwa nini nachosema? Yeah. Akisha familia na wanafamilia wako. Sikiliza, ukienda kumnunulia mtoto nguo, anayechagua nguo ni wewe, sio yeye. Akitaka kuangalia kitu YouTube, anayechagua ni wewe, sio yeye. Wewe lazima mchoree njia, tunaendaga hivi, afu yeye anaifuata hiyo njia. Wengine mmezaa watoto, lakini ukweli ni kwamba mmeazima watoto kwa sababu hamuwawezi. Kuna watu mmezaa watoto hapa, lakini ukweli hunaga neema na hauna akili na hujakuwa hata kile tu kukua kiakili kumlea huyo mtoto. Ndio maana baadaye unashangaa Unaona hata wachungaji, kwa sababu kieneo hiki mtoto anamkataa baba yake mchungaji kuwa baba yake wa kiroho. Anamwambia sasa, baba yangu wewe sio baba yangu wa kiroho, wewe ni baba yangu wa kimwili. Vita vinaanzia pale. Umekona? Yaani mchungaji mwanao anakataa kwamba wewe sio baba yake wa kiroho. Manake hakuna njia uliyowahi kumpa. Amekuja mtu mwingine ukubwani akampa njia. Akasema this is my father in the Lord. Huyu ni babangu wa kiroho. Haiwezi kuclick. Mchungaji, watu wako wote ni machangundo, alafu vijana wote wa kiume wanavuta bangi. Haiwezi kuja akilini. Kuna mahali ulifeli. Ulikuwa mpole sana kiasi cha kutunza na kulea watoto wako. Watu ni wapole na wanaua watoto. Be careful. Mwangalie mwanao. Wengine hapa ambao ameunganisha watoto na kanisa, mna wale mabinti wa kazi wale. Mwe makini mabinti wa kazi. Mabinti wa kazi wasio na Mungu waga wana introduce maisha mapya kwa watoto bila nini kujua. Nilikuwa namwangalia binti fulani wa kazi anamfundisha mtoto mdogo wa kufanya sex. Binti wa kazi anamfundisha kwa katoto cha kiume kashanogewa. Amekoma naye, mkishaenda kazini anaanza naye zoezi. Mtoto anashavaa mapepo na mapepo, unakaa naye. Shangaa na kutamani na wewe mama yake. Fikiri mtu mwenye pepo anashindwa. Mtu mwenye pepo anatamani mtu yote. Pepo ni pepo. Unamwacha binti wa kazi na mtoto. Mimi nawahi kanisani. Unawacha pale na mtoto. Muwe makini mabinti wa kazi. Binti wa kazi asiye na Mungu, kuwa makini naye sana. Ndio maana watoto wako lazima wawe marafiki na wewe, lazima wakaribie kwako, lazima wapate nafasi ya kuongea vizuri na wewe. Usipende kuwa mtu wa shortcut. Nina mambo mengi nimechoka, kwanza nimetoka kazini. Don't be too busy to listen your kids, your children. Usiwe busy sana mpaka ukashindwa kuwasikia wanao. Wakija kwako, jipe muda wa kuwasikia. Kuna story nilikuwa naisikia ya ndugu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuwachukua watoto na kuwapeleka. Anakuja kuchukua gari la boss, anapakia watoto, anampeleka mtoto huyu wa kike, anampeleka shuleni kila siku. Sasa kila siku akimchukua, anawahi mapema sana. Anamchukua mapema kabla dakika za shule hazijafika, anaenda katikati ya barabara, anapaki, anaanza kumfundisha yule binti, kale katoto cha kike, michezo michezo michafu. Anakavulia nguo, anakachezea, anakachezea, kanamkatalia, lakini baadaye katoto kakanogewa na maisha. Sasa siku moja kanamwambia mamake, mama, kuanzia leo sitaki kwenda kanisa, sitaki kwenda shuleni. Mama akaanza kumpiga, lazima uende shule. Kamlazimisha siku ya kwanza akaenda. Siku ya pili akamwambia siende shule. Kuja kukaa naye, kamweleze sasa kwa nini akaenda shule. Kaambia anko kila siku ananivuliaga nguo tukifika katikati ya barabara. Mimi nimechoka na mazingira. Mama akalia mpaka nguvu zikamwishia. Huko busy huwezi kumsikia mwanao. Kuna watu mko busy kiasi ambacho humsikii mwanao anaimba nini. Ukimsikia mwanao vizuri kushangaa anamuimba Diamond. Ukimsikia vizuri utashangaa anaimba wimbo wa Harmonize. Na wewe you are too busy. Una shida mama. Be careful. Waunganisha watu na mambo ya kanisani. Waunganisha watu na kanisa. Wangapi wamenielewa? Haya, kama ni ndugu marafiki ambao wako chini ya uongozi wako, hakikisha wanakuja kanisani. Marafiki ndugu, unakaa naye chumba kimoja. Hakikisha anakuja kanisani. Usimwachie chumba, mwambie Bwana, kanuni ya Jumapili kwangu ni wote kwenda wapi? Ibadani. Umeshindwa hii kanuni, ondoka nafunga mlango. Hiyo watu wa Mungu. Hivi ndivyo mambo Mungu akikuangalia una behave kwa namna hiyo, atakupeleka mbali sana. Mungu atakupeleka mbali sana. Mungu atakuinua, atakupeleka mbali sana. Kuna watu mko mahali hapa ambao hata mume wako akikwambia, hata ukimwambia mume wako twende kanisani, atakucheka. Hujawahi kuwa na maisha ya kumshawishi mume wako kwamba kuna wokovu.
Na uko hapa kanisani. Wow. Ile kanisa nikija Jumapili mtanipa hela ya kula. Wonderful. Hatutoagi hela za kula. Ukatafute sokoni. You are very wise. Una akili sana. Hatutoagi hela za kula. Pole sana. Mafanikio yoyote yanayomtoa Mungu kwenye hiyo hesabu yamesababishwa na nguvu za kipepo. Na mafanikio yote yasiyomtambua Mungu yana nguvu za kipepo ndani yake. Yaendeleze uone. Kesho utaiona. Ukiniangalia ukanidharau unachokisema, kesho ina majibu na wewe. Majibu na wewe. Wajibu wa tatu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Zimepungua sana. Sema amen. Haya. Tatu. Uwe mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Wajibu wa tatu ni uwe mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Be a cheerful giver. Huo ni wajibu wako wa kuwa hapa kanisani. Uwe mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Nimesemaje watu wa Mungu? Uwe mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Biblia inataka kila mtu afanye kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa huzuni wala si kwa lazima. Biblia inasema hivi, maana Mungu mpenda yeye atwae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu mpenda atwae kwa moyo wa ukunjufu. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba for God loveth a cheerful giver. Mungu mpenda anayetoa kwa furaha, kwa moyo wa ukunjufu, kwa uchangamfu, niseme cheerful, kwa uchangamfu. Ukitaka kuwa mshirika mwenye matokeo mazuri na mwenye ukuaji mzuri wa kiroho na mwenye ukuaji mzuri wa kiuchumi, mwenye ukuaji mzuri kwenye ndoa, mwenye baraka nyingi kwenye kila eneo, lazima uwe mtoaji, tena unayetoa kwa moyo wa kupenda. Watu wasiotoa ni ngumu sana kukua kiroho. Watu wanaotoa kwa shida ambao ni wanyimi, ni ngumu sana kuziona baraka za Mungu. Ukitaka kuwa mshirika mwenye matokeo mazuri kwenye kila sadaka, itoe, sio kwa sababu mchungaji alikomalia, sio kwa sababu mchungaji alikaa sana, sio kwa sababu mchungaji aliongea sana, ni kwa sababu najua matokeo yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wa 9. Hivi shemasi wanaokaa nje hao dada wanafanya nini eti? Ni sehemu ya kanisa hili au wanafanya kitu gani? Haya. Kama ni sehemu ya kanisa waambie waingie kanisani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo. I love this. Tarudia tena, kila mmoja nifuatishe. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe na kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kuna kutoa kwa hiari, kuna kutoa kwa furaha. Okay, labda nizungumzie aina za sadaka ambazo napaswa kuzitoa. No, kabla sijafika hapo, no, sorry. Kabla sijafika hapo, nizungumzie kwanza namna ya kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Iko ndani ya iko aina za sadaka. Okay, fine. Namna ya kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Unawezaje kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda? Unawezaje yani? Inawezekanaje kuwa unatoa kwa moyo wa kupenda? Unawezaje kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda? Na vitu vingi vingi kidogo hapo. Tavitaja, nitavielezea kwa haraka na mimi mtavielewa. Namna ya kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Moja, toa kwa ufahamu. Hakikisha unakuwa na uelewa juu ya sadaka. Toa kwa ufahamu. Give with understanding. Usitoe kama mjinga. Toa Kwa ufahamu. Nimesemaje kanisa? Sijawasikia nimesemaje? Zijue aina za sadaka, na unapozitoa zitoe ukiwa na fahamu aina ya matokeo yatakayofuatana na utoaji huo. Toa kwa ufahamu. Kwa mfano, kuna aina kadhaa za sadaka. Aina ya kwanza sadaka, sadaka ya zaka. Unaweza kuandika hata kama ni kwa mkato kukuorodhesha. Sadaka ya zaka, mkato; shukrani, mkato; maendeleo, mkato. Hizi ni sadaka ambazo tunaziamini sisi na zinatolewa hapa mara kwa mara. Kuna zaka, kuna shukrani, kuna maendeleo, injili, mkato; sadaka ya kinabii, tunasema kumtengeneza mchungaji, mkato; sadaka ya malimbuko, mazao ya kwanza, mkato; shukrani maalum, Mungu amekufanyia jambo fulani la kipekee sana, unahitaji kumshukuru in advance, kumshukuru kimaalum. Shukrani maalum, sadaka ya wahitaji, kutegemeza maskini. Zote hizi tunaziamini. Haya, unapaswa kujua kwa habari ya sadaka ya zaka ili utoe kwa ufahamu. Jaribu kufikiria, mtoaji wa kwanza wa sadaka ya zaka alitoa kwa ufunuo, akutoa kama sheria. Watoaji wa pili ambao ni wana wa Israeli walitoa kwa sheria. Kwa sababu gani? Hawakunasa wa ufunuo. Ilibidi Mungu awalazimishe, kwa sababu Mungu aliona kuna matokeo nyuma ya utoaji wa zaka, na akasema ili wana wa Israeli wafanikiwe lazima watoe zaka. Sasa kwa sababu ni wagumu, tawawekea sheria watoe kwa lazima, kwa sababu kila anayetoa zaka lazima afanikiwe, iwe ni kwa sheria au kwa hiari. Wa kwanza akatoa kwa ufunuo, hawa wa pili wakatoa kwa sheria. Ni kwa sababu hawakuwa wamejua. Mpige bega yangu kidogo, mwambie yanakuelea ya mambo. Nimewaamsha watu usingizini, ni hekima ya Mungu tu. Haya, kwa hiyo huyu ndugu unaona alitoa kwa ufunuo, na Ibrahim alikuwa amefanikiwa, ndoa ilikuwa imefanikiwa, uchumi ulikuwa umefanikiwa, aliishi maisha marefu, hakuwa mgonjwa. Ibrahim ameishi katika ukamilifu wa miaka 175. Kizazi chake kiliendelea kuwa imara. Isaka alikuwa ni mtu mwenye ndoa ya baraka, alifanikiwa kwenye ndoa, alifanikiwa kiuchumi, aliishi miaka 180. Yakobo alifanikiwa kwenye ndoa, alifanikiwa kwenye uchumi, aliishi miaka 147 kwa sababu ya utoaji wa ufunuo. Akisha unakuwa na ufahamu juu ya sadaka, shukrani. Kuna wengine ambao wanatoa sadaka ya shukrani kama chenchi ya bajaji, chenchi ya bodaboda. Yaani maanake wiki inavyoanza hajui kama kuna sadaka ya kutoa Jumapili. Kwa hiyo they did it emergency, wanatoa kwa dharura. Watu wengi wametoa sadaka kwa dharura. Ukisema haya, wakati wa sadaka, andaa sadaka yako, unaanza. Unashika hapa kuna 700, hapa kuna 1000, hivyo unaanza kuangalia nitoe ipi, nitoe ipi, emergency, kwa sababu huna ufahamu. Haya, sadaka ya maendeleo. Unaona haya mambo yanayotokea hapa, unaona kuna feni, kuna hii madhabahu, unaona kuna vitu kama hivi vimetengenezwa. Yote ni maendeleo ya kanisa. Tunaongeza eneo la watu kukaa, ni maendeleo ya kanisa. Unapotoa, unatoa kuelewa kwamba ni kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu kimaendeleo. Sasa mwingine anafikiri ni kwa ajili ya kula, ni kwa ajili ya watu. Toa kwa ufahamu. Sadaka ya Injili, watu wanahubiriwa wanaokoka, lazima utoe kwa ufahamu na ufurahie. Watu wanapookoka wanafunguliwa, furahia. Na matokeo yako hayo. Sadaka yako manake imekaa, imeleta matokeo. Sadaka ya kinabii ni furaha kuona ya kwamba huyu mtu ambaye anatuhudumia anatoa sehemu ya uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Unapomtunza na kufanya kitu kwa ajili yake, it's a blessing. Wengine mahali hapa ni kwa kulazimisha sana. Ha? Unapata shida na unafanya vitu vyote hivi kwa dharura. Sadaka ya malimbuko tutatoa nafikiri muda si mrefu, wiki mbili mbele. Malimbuko ya mshahara wako. Na lengo la sadaka ya malimbuko, Biblia inasema kwa malimbuko yakiwa matakatifu, donge zima linakuwa takatifu. Kwa maana yake Mungu anatakasa vinavyofuata baada ya kupewa malimbuko. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Biblia inasema kwamba ndipo ghala zako zitakapojaa. Mithali 3 mstari wa 9 inazungumzia hivyo. Kuna toa kwa ufahamu.
Sio kulazimishwa na mtu. Haya, shukrani maalum. Mungu amemsaidia mwanao amefaulu. Haya mambo wanawashinda sana watu wa dini. Sijui kwa nini, sijui kuna shida gani kwa Pentekoste. Wapentekoste ni watu wengi ni watu ambao wanaongoza kutokutoa sadaka maalum. Nini shukrani maalum? Unamwombea anapona na saugi na ushuhuda, mnamlazimisha toaga basi ushuhuda. Ah, mimi naogopa mbele. Wapentekoste wako rafu. Mungu amemsaidia, amejifungua, Mungu amemsaidia, biashara imeongezeka, whatever. Kuna jambo Mungu amelifanya kipekee. Hawezi kutoa shukrani maalum. Haya, mwanao amefaulu. Umeona huu ufaulu wake huu. Umeadvance, ameshika namba 2. Wenzenu hutoa sadaka maalum ya shukrani. Haya, kwa mfano umekaa kanisani, umeombewa ukafunguliwa. Wengine inabidi tunaonyesha video zenu. The way you behave before your pastor. Watu lazima tuanze kuonyesha video zenu mnavyopiga watu mateke. Yaani mpaka uje kufunguliwa hivi. Shemasi ameumia, mchungaji ameumia kwa mateke yako. Watu 7 wamekushika. Na unasahau kabisa. Baadaye unaweza kuambia njoo kanisani nitakuja. Ukumbuke kumtolea Mungu sadaka maalum. Wengine Mungu amefungua tumbo lako baada ya kuombea. Huyo. Jifunzeni kwa habari ya sadaka maalum. Umejifungua, mwanao amefaulu. Unaona kwa mfano kwenye sadaka ya nani? Ya kubariki watoto. 1000 kabisa. Maana unaambia Mungu, mwanangu anafanana na 1000 kwa maisha yake yote. How can it be emergency? Mtu anapata shida ya kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya mwanae ameenda kubarikiwa, anapata shida ya kutoa hiyo sadaka, anasemaje? Aya nini mchungaji akale? My good God. Unajua maana ya kumtolea mwanao sadaka anapobarikiwa madhabahuni? Kuna kitu nakitabiri bila maisha yake. Shukrani maalum. Wengi watu hamna uelewa hivyo vitu. Naambiaga mara nyingi, mimi mwisho wa mwaka, sio kama sio katikati hapa, ila mwisho wa mwaka lazima nitoe sadaka kuanzia baba wa kiroho. 2, lazima nitoe sadaka kwa wazazi upande wa mke wangu na upande wangu. Lazima nitoe sadaka kwa walezi wa ndoa. Haya, nilikuwa nafanya taratibu pia kwa sababu mwaka ni kama umeisha umeingia mwaka mwingine, nitoe sadaka kwa babu yangu kwa sababu bado yuko hai. Haya, zote hizo tumetoa na tumefanikiwa 100%. Namshukuru Mungu, 100 kutoa. Amebaki babu tu. Na lazima nitoe kwa babu. Yes, kwa sababu naelewa nachokifanya. Wengine hapo kuna wakati ukishika 300,000 unasema asante Yesu, unaanza kuigawa. Mpo, mpo, inaenda inasambaa, alafu nabaki mwenyewe. Neema iliyowafanya hao ndugu akawa vile. Neema iliyowafanya wazee wakafikisha miaka 92. Neema iliyowafanya watu wakapiga hatua kimaisha na kiroho inakuja maradufu kwenye maisha yako. Wangapi mnanisikiliza kwa makini na mnaelewa? Wengine hapa wazazi wako ni bye bye. Akupigia simu, kuna sadaka ya wazazi hapa sijaandika. Akupigia simu naambiaje? Nakupigia subiri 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 subiri. Mwezi mzima mama watu. Inabidi abadilishe namba. Anapiga kwa namba nyingine. Akipiga kwa hiyo namba, mwanangu nilikupigia kupokea. Mama niko kwenye kelele. Unasikia eh? Nitakutafuta. Unapishana na baraka za maisha yako. Kuna wengine mahali hapa, babangu kwanza inasemekana alitutesa, kwa simtaki kwenye question. Wow. Wow. Ulikuwa wakati na kuzaa. Ulikuwa wakati na kuzaa. Wow. Ndio wale watu wanasemaga kwamba ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa. Ni transaction tu. Uliwahi. Wabariki wazazi wako. Mama anayekaa kijijini ukimpa 10,000 umempa milioni 10. Atakwenda kununua vitumbua vya 500 anabakisha 9,500. Anaifunga hapa. Akijisikia bibigiji anaenda na 200 anunua bigiji chenchi 9,300 hapa. Paka mwezi uishe nakwambia umebarikiwa. Mama na kiburi cha 9,000 iko hapa.
Pelekee mama yako kitenge waksi cha 25,000 unampelekea, alafu unaambia na hela ya mashono hii hapa, pendeza mama. Kila akivaa anaambia mwanangu hivi wakahama. Haya ni mambo ya mwanangu haya. Kuna wengine hamna, yani mzazi wako hajawahi kujisikia lolote kwa habari yako. Jambo baya sana. Nikiwa niko chuoni Mbeya, mama mdogo wangu ni fundi wa cherehani mzuri. Nikampigia simu mdogo wangu, naambia mama mdogo, nenda kampime mama kisirisiri. Usimwambie anafanya nini. Nikachukua vipimo vyake unitumie. Mimi kijana wa kiume kabisa. Kijana wa kiume. Naenda kwa fundi, naambia shona nguo ambaye iko sokoni mwaka huu. Kitenge cha hela. Naangusha 60,000 pale, mama anashonewa nguo na ibeba. Hiyo ni surprise ya kuja likizo kumtembelea mama. Mama akija hivi, naambia mama, zawadi yako hii hapa. We! Ananibusu kuanzia hapa, ananibusu huko, ananibusu. Wengine mko mahali hapa, mara mwisho mama yako kubusu ukiwa na miaka 5. Kuna wengine mpaka sasa hivi wanawabusu. Akimpa mamake hivi kitu, mama anaanza kumbusu. Leta mkono wako mke wangu. Huo mkono utakosa hela huo. Unaona matatizo yako yanapoanzia eh? Kuna wengine ambao mnawapenda wachungaji lakini wazazi wenu hawawapendi. Na kuonya kwa jina la Yesu, mkumbuke mama yako aliko kule kijijini. Kuna watu mko mahali hapa mnateseka na maisha, alafu mama yako anatembea ana viatu kule kijijini. That's very dangerous, eh? Epuka hayo mambo. Mama yako anatembea hana viatu. Mama yako anatembea na mfuko wa 1,000 na wewe unasema ni mbarikiwa. Hivi unajua maana mama kutembea na huu mkoba kijijini? Mambo mangapi atakufuata wewe kwa maisha yako? Kutembea na mkoba huu kijijini. Mamako akienda kwenye matukio ya kijiji anatembea na mfuko wa 500 amebebea vitu, na uko mjini na koti la suti unatembeaga hivi, hata kutembea uwezi. Wow, unatembeaga hivi hata kutembea uwezi. Unajiona kama ni umefika sana kwenye maisha, kumbe ni tatizo la tembea barabarani. Hapo nimewagusa. Sadaka ya wahitaji. Sadaka ya wahitaji. Hiyo ni ya mwisho nilikuwa nazungumzia. Jifunze kuwa usipende kula wewe tu. Mwezi mzima unakula wewe. Tunatoka kanisani hapa ambaye tunawatunza. Wanakula na kuishi. Usipende kula mwenyewe tu eh. Mwezi mzima unakula mwenyewe tu na familia yako. Kumbuka pia na watu wasiojiweza. Nenda wasaidie, wapelekee sadaka, wategemeze. Wapelekee unga, wapelekee mchele, wapelekee mafuta ya mboga. Ina maana sana kwenye maisha yako. Toa kwa ufahamu. Kwenye kutoa hapo hapo, kwenye hilo jambo la wajibu wa pili, uwe mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Haya ndio namna ya kuwa mtoaji unayetoa kwa moyo wa kupenda. Nimesema jambo la kwanza, toa kwa ufahamu. Mbili, toa kama mbegu. Toa kama mbegu. Ukitaka kuwa mtoaji unayetoa kwa furaha na kwa moyo wa kupenda, jifunze kutoa kama mbegu. Yaani ukishaweka neno mbegu, maana yake nini? Utaiona miaka kadhaa ijayo, utaiona tu, utaiona. Naomba nionyeshe mistari kadhaa. Mstari wa kwanza ambao utakusaidia. Thank you Jesus. Haya, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Thank you Jesus. Haya, Biblia inasema maneno ya muhimu sana. Nafikiri naomba ufike hapa. Thank you Jesus.
Haya, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Angalia ndugu alichokisema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Alitupatia wapi? Ni kwa sababu baba yake pia sio tu kama alitoka ufahamu, alitoa kama mbegu. Unaiona mbegu inaonekana kwa watoto wake kwa kila Yakobo. Baba anayetoa zaka kwa uaminifu, hiyo roho na hiyo neema na hiyo desturi anayehamisha kwa wanaye. Hatufanyi vitu kwa ajili yetu, tunafanya vitu pia kwa ajili ya watoto wetu. Ukijua utoaji unahama kwenda kwa watoto, utatoa kwa furaha. Tarudia hiyo point. Ukijua kwamba utoaji huhama na kwenda kwa watoto, utatoa kwa furaha. Tarudia tena, tarudia tena kwa kila mmoja. Ukijua ya kuwa utoaji unahama na kwenda kwa wanao, utatoa kwa furaha. Wengi wanafikiri ya kwamba utoaji ni kwa ajili ya sasa. Unamwona Yakobo mbele kabisa kule anatoa fungu la 10 kwa sababu baba yake Ibrahim babu alitoa fungu la 10. Sisi tunatoa kwa ajili ya kesho, eh? Tunatoa kwa ajili ya kesho. Hatoi kwa sababu ni mapambano kutoa, ni kuhangaika kutoa. No, tunatoa kwa ajili ya kesho. Toa kama mbegu. Tumefika ngapi? Sio kwenye pointi kubwa za wajibu. Kwenye pointi ya utoaji tumefika pointi ya ngapi? Tunaelekea pointi ya ngapi? Toa kama sehemu yako ya agano na Mungu. Toa kama sehemu yako ya agano na Mungu. Unaposimama kwenye utoaji, toa kama sehemu yako ya agano na Mungu. Unaposimama kwenye eneo la utoaji, toa kama sehemu yako ya agano na Mungu. Agano kibibilia kwenye Agano Jipya hatuna maana ya kwamba usipofanya Mungu hawezi kufanya. No. Agano ni sehemu ya ushirika. Naposema toa kama sehemu yako ya agano na Mungu, maana yake toa kama sehemu ya kujenga ushirika wako na Mungu utakaomfanya Mungu aseme kwa namna, akuseme kwa namna fulani au akuchukue kama kumbukumbu fulani. Mnakumbuka kwa habari ya Kornelio, alikuwa kumbukumbu mbinguni, alisemwa mbinguni. Mnakumbuka? Ilibidi Mungu aulize, huyu Kornelio ni nani? Mbona anasema sana? Nimeenda mtaa huu anamsema, wahitaji wa mtaa huu anamsema, wahitaji wa Mongoro anamsema, wahitaji wa Shuno anamsema. Kornelio ni nani? Malaika akamwambia ni mtu mmoja mchaji. Mtu mmoja mchaji wa Mungu, yeye na familia yake huomba daima. Hebu angalieni kwenye listi za watu ambao tunawatambua mbinguni, yupo? Hayupo. Inawezekanaje mtu anayetambuliwa duniani kiasi hichi kwa mema yote haya atambuliwe huku? Ilibidi Mungu kupitia malaika akamtumie Petro, maana alikuwa ni kumbukumbu mbinguni. That's very powerful. Mimi nikisomaga pale nachukuaga attention sana. Huyu ndugu kwa sababu ya utoaji alivutwa makini wa Mungu. Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kuna watu wa neema wanasema ya kwamba ili andiko linahubiriwa kimakosa. Hakuna swala la agano kwenye Agano Jipya. Yesu alifanya yote msalabani. Na. Ni kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu na ufunuo. Neno agano hapo limetumika kama neno confederation Kiingereza. Kuna watu ambao kwenye masuala ya mpira wa mguu kuna kitu kinaitwa federation. Sasa hapo limetumika kama confederation. Ile neno confederation maana yake ni union. Naomba nafiche kitu cha muhimu sana kutoka kwa mstari. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Hana maana ya kwamba ambao watanipa hela ndio niwape afya, watanipa hela ndio niwatunze, watanipa hela ndio niwalinde. No, no. Ile neno limetumika kama confederation. Maana yake nini? Union. Maana yake nini? Umoja, ushirika, ile hali ya kuwa moja.
Kwa hiyo Mungu anasemaje? Kupitia sadaka we can be one. Lakini pia kwa mfano hapa anasema confederation, union of bodies or people. Alafu hapa anasema permanent union. Maanake ni ile hali ya umoja wa kudumu. Maanake Mungu anasemaje? Natafuta watu wa kufanya nao kazi, natafuta watu wa kufanya nao biashara, natafuta watu wa kufanya nao miradi. Na anafanyaje na wewe? Kupitia dhabihu. Kama unanielewa vizuri nisaidie kusema amen kubwa eh? Kama unanielewa vizuri nisaidie kusema amen kubwa eh? Maana yake nini nikisema kwamba ambao wamekuwa moja na Mungu? Iko hivi, ili Mungu mbinguni akisema hivi, nataka fulani afikiwe na 200,000, ni nani nitakayemwekea 200,000 mfukoni akampelekea huyo mtu? We need union. Hapo nafikiri ndio nimeeleweka sasa. Kuna watu ambao ole wa Mungu aitupie 100,000 kwako na aje kusema itoe, unaambia Mungu kama ni wokovu tumalizane hapa. Na kwa sababu hiyo kuna vitu Mungu hawezi kuviruhusu kwako. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri kwa makini. Kuna hela zinakuja kwa ajili yako na mahitaji yako na kuongezea level, ila kuna fedha zinakuja kwako kwa ajili ya watu wengine. Jifunze, ni hekima ya Mungu kujua fedha ipi ni ya kwako na ipi inapita kwako. Huo ni ukuaji wa kiroho. Ujue hii fedha inapita tu kwangu, sio ya kwangu. So kuna watu hapa ambao wameadvance. Kuna watu ambao hela ikiwa mfukoni, Mungu kwa sababu ni moja na wao na kwa sababu wameshaweza kujisacrifice. Kuna wakati walio kutoa malimbuko wameshaweza, yani fedha iwatawali tena. Mungu akimwambia kwamba hiyo fedha mtumie fulani, haimsumbui kwa sababu they are one confederation, wanafanya kazi kama moja. Mungu anaingiza wazo, wanalifanyia kazi. Hakuna nguvu ya giza ya kwambia ukatoe sadaka mahali sahihi, ni Mungu tu. Anakuambia 50,000 hiyo ipeleke mahali fulani, au 50,000 hiyo ikanunue chombo fulani. Ukisema hii sauti haielewi na haijui mazingira ya uchumi wangu, ujue hamko moja na Mungu. Mungu anatuhimiza tutoe, sio kwa sababu hatuna mahitaji. Anataka tuvitoe hivyo vidogo vilivyopo ili alete vingi vya kukaa hata vile ambavyo fedha zetu singeweza kuvifanya. Si useme amen kama unanisikia. Ni muhimu sana, hata kama unasikia ni kama hutaki kuelewa vizuri, elewa hivi ya kwamba kupitia dhabihu sometimes Mungu akitaka hela yako yote hakuui. Anakuambia hii hela ulio nayo hii haiwezi kununua hiki na hiki na hiki na hiki. Haya. Na kuna vitu nilifurahia sana kwa habari neno confederation. Linatupa maana kadhaa. Ya kwanza ni potential, ya pili alliance, ya tatu prospect, ya nne reservation. Maanake ya kwanza tukisema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu, inasema walioungana na mimi kwa njia ya dhabihu. Mungu anasema hivi, unapotoa dhabihu, unapotoa sadaka, unapotoa mshahara wako wote, mmeungana naye. Sita, kwa habari ya utoaji. Ukitaka kuwa mtoaji, unapaswa kutoa kwa furaha, kwa moyo wa kupenda. Sita, toa kwa matarajio. Toa kwa matarajio. Nimesemaje? Hapo siwasikie. Nimesemaje? Toa kwa matarajio. Zaburi sura ya 126 mstari wa 5 na 6. Zaburi sura ya 126 mstari wa 5 na 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, alafu azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo maana yake nini? Kila nyuma ya utoaji kunapaswa kuwa na matarajio ya kimungu. Nimesema hivi, kila nyuma ya utoaji panapaswa kuwa na matarajio ya kimungu. Kwa hiyo unapotoa, toa kwa matarajio. Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema haya maneno: tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Maanake hata kama utaona matokeo mwaka huu, lakini miaka miwili ijayo utaona matokeo. Toa kwa matarajio, kwa sababu unapotoa kuna matarajio.
Haya, tunaelekea wajibu wa ngapi? Kuchoka utafufuka na tutaendelea. Haya, tunaelekea wajibu wa ngapi tumesema? Watano. Wajibu wa kulielewa neno linalofundishwa na kulitunza. Wajibu wa kulielewa neno linalofundishwa na kulitunza. Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. We practice. Mimi nimesikia vitu vingi na nifanyaga mazoezi mpaka leo ambayo unavisikia. Nawe pia ili upate matokeo lazima ufanyie mazoezi. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Na maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Umeona? Yatakuwa sio kichwani. Neno la Mungu haliji kichwani kwako, linakuja kwenye moyo wako. Yatakuja kwenye moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika chumba chako, nyumba yako, na uendapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. This is a mystery. Tuanze kuangalia. Cha kwanza, lazima yaje kwenye moyo. Yakishakuja kwenye moyo, yataanza kuleta matokeo. Utaweza kuwafundisha wanao kwa sababu lilielewa. Mbili, utaweza kuliongea chumbani kwako kwa sababu lilielewa. Tatu, utaweza kuliongea njiani kwa sababu lilielewa. Nne, utaweza kuliongea wakati umelala. Daudi anasema kwamba umenifundisha mtima wangu usiku. Maana moyo wangu umefundisha usiku. Hata ukiwa umelala usiku, Mungu anaweza kufundisha kama ile neno limekaa kwenye moyo wako. And this is a mystery, eh? Kama ni mtu unaelewa neno la Mungu vizuri, hata kama umelala, Mungu ataanza kufundisha. Je, kama uelewaki so far, Mungu atakusaidia. Kikaa kanisani, nisikilize, fungua moyo wako, msaidie Mungu, hifadhi haya maneno, nenda kafanyie kazi, utakuwa baraka kwenye kila kitu. Haya, tunaenda kwenye wajibu wa sita nafikiri. Jiweke katika nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu na ya mtumishi wa Mungu. Jiweke katika nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu na ya mtumishi wa Mungu. Jiweke katika nafasi ya kumsikia Mungu na kumsikia mtumishi wa Mungu. Kwa asilimia kubwa watumishi wa Mungu ambao wana mahusiano mazuri na Mungu wamebeba sauti ya Mungu. Kwa ukitaka kuona mafanikio, jiweke kwenye nafasi ya kumsikia Mungu na mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Thank you Lord Jesus. Lema kosa libra hados. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Lerusa palia razanta kalagadagadagadaga shapala radego shiprahato sampala radaga. Holy Spirit bless you. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Ukimwamini Mungu kupitia kile ambacho nakifundisha, unathibitika. Ukimwamini Mungu kupitia kile ambacho nakifundisha, unathibitika, unakuwa thabiti. Alafu B, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukisema kwamba huyu ajui, hana uzoefu mzuri, ila Yesu ndiye aliyetoa wengine kwa wachungaji. Kwa hiyo mimi nilitolewa na Yesu. Masuala ya ndani na umri wake. Tunafanyaje sasa? Hakuna umri kwa nafasi. Ikifika kwa nafasi, tofautisha umri na nafasi, tofautisha sura na nafasi, tofautisha mwonekano na nafasi. Na ndio maana naambiaga mara nyingi, haujasafiri nipigie simu. Haujaanza biashara na mtu nipigie simu. Haujachukua hela mahali nipigie simu. Ila kwa sababu umenipita kiuzoefu wa maisha, endelea. Na kwa sababu hiyo nashindwa kushauri, nashindwa kuomba kwa ajili yako, unaenda kwa uzoefu. Yakiharibika unakuja kunishirikisha yaliyoharibika. Wanyenyekevu wale ambao hawajui ndio wanauliza, natamani nifanye hili, ila kwa sababu unajua una uzoefu wa maisha, go ahead. Mimi nikufanyaje sasa? Sikia sauti ya Mungu. Jambo linalofuata, Unawajibika, nimesema unawajibika kusikia sauti ya Mungu na mtumishi wa Mungu. Unawajibika kuja na mtu angalau mmoja kila Jumapili uliyemshuhudia habari za Yesu na habari za kanisa. Hivyo unawajibika. Hii naongea na washirika wangu mwaka huu, sitakuelewa kama uzai matunda. Unawajibika kuja na mtu mmoja angalau mmoja kila Jumapili. Weka kabisa hapa, andika kwa herufi kubwa, ninawajibika kuja na mtu mmoja angalau Jumapili. Watu tuko 200 na point hapo. Unafikiri tukija na wageni ile kanisa latosha? Tunafanya watu wengi wasiokoke kule nje kwa sababu gani? Hatuwaambiagi vitu. Hey, bwana jisikie upako. Nimeongea vizuri, Mungu amefurahi. Wakati sihitaji response ya kwenu, nahitaji mbinguni. Nimesikia kama vile nimeongea vizuri, Yesu amefurahi mbinguni. Thank you Lord. Unawajibika kuja na mtu angalau mmoja kila Jumapili uliyemshuhudia habari za Yesu na habari za kanisa. Mimi naambiaga mara nyingi, mimi ni tofauti na mtu mwingine, hatufanani kwa mambo ya rohoni. Ila kuna wakati naonaga nguvu za Mungu naziona kwa njia ya mwilini kabisa, kwa mkono wangu wa kulia. Nikiona imetoka, kama nilikuwa naongea, ujue ni Mungu alikuwa anaongea. Kama nilikuwa nafundisha, ujue nilikuwa nahitaji iko kitu. Na hiyo ishara nikionaga najuaga kabisa kwamba yes. Kuna mtu endapo kiondoka na haya maarifa ndio yasema, maisha yako yamebadilika. That's all about. Haya, unawajibika kuja na mtu angalau mmoja kila Jumapili. Basi umefeli sana Jumapili mbili. Umefeli sana, mwambie. Hata kama asipokubali kuja, cha msingi umeongea. Watu ambao wako ndani ya uwezo wako kuwaambia, waambie. Wafanya biashara wenzako, wafanya kazi wenzako, majirani zako, waambie watu. Naomba niwaambie tunashuhudiaje watu? Namna tunashuhudia watu. Naomba nizungumzie aina nne za kushuhudia. Namna ya kushuhudia watu. Namna ya kushuhudia watu. Nishawaambia kwamba hizi Jumapili nne za mwezi huu ni za haya mambo. Nataka uwe mshirika wa maana sana. Yaani Yesu akirudi asemaje? Yaani ili kanisa watu wote ni watumwa wema na waaminifu. Ni ufahari kwangu pia. Tunashuhudiaje watu habari za Yesu? Moja, kupitia yale tunayoyaona kwa macho kanisani. Kupitia yale tunayoyaona kwa macho. Kupitia yale tunayoyaona kwa macho kanisani. Mathayo sura 11 mstari wa 4 na 5. Mathayo 11 mstari wa 4 na 5. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Yale ambayo unayaona, watu wanapofunguliwa wanaponywa. Unaweza kueleza watu kupitia yale ambayo unayaona kanisani. Yale ambayo unayaona kanisani ni sehemu ya ushuhuda wako, usinyamaze. Ukisikia mtu anakuambia na shida ya kisukari, mwambie kuna mtu aliombewa kanisani kwetu akapona. Yamkini ukienda utapona. Wangapi mahali hapo wamewasaidia wenzao kwa kuambia tu njoo kanisani utaambiwa utapona, na akapona na aliokoa maisha yake. Manake Mungu anategemea tuokoe maisha wengine kwa kuambia haya mambo. Mwambie twende kanisani, utaombewa, utapona. Yaliyobaki ni ya Yesu. Wewe mwambie kwa imani, utaombewa, utapona. Yule mjakazi aliyekuwa anakaa kwa Naaman alimwambia, alikuwa anaongea chini chini, anambia yamkini huyu bwana wangu akienda kwa nabii mmoja yuko kwenye nchi yetu atapona, hata kuwa amewahi kuona. Ila aliamini kwamba akienda atapona. Maanake ni Mungu kufanya kazi ndani ya mtu. Anapomwambia mtu mwingine ya kwamba ukienda kanisani utafunguliwa. Kupitia yale ambayo unayaona kanisani unaweza kuwashuhudia watu. Kupitia yale unayosikia. Yesu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayosikia. Kwa hiyo kupitia yale ambayo unayasikia unashuhudia watu, anambia, yani kwa kweli yale mafundisho ukija kanisani yatakujenga na yatabadilisha maisha yako. Atakuja, atakuja, atakuja. Yohana sura ya 4 mstari wa 28 na wa 29 na wa 39 na wa 42. Bali basi yule mwanamke akauacha mtungi akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu ndiye Kristo? Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Very important. Unachokisikia kipeleke kwa watu.
Itaokoa watu na kuwatoa watu dhambini. Tatu, kupitia yale ambayo Mungu amefanya kwako. Kupitia yale ambayo Mungu amefanya kwako, huo ushuhuda, kupitia yale ambayo Mungu amefanya kwako. Kupitia yale ambayo Mungu amefanya kwako, waambie watu, nilienda kanisani pale nikiwa naumwa, Yesu akaniponya. Nimefunguliwa pale. Nilikuwa naumwa kila mwezi, lakini Yesu ameniponya. Thank you Lord. Nne, kwa wale ambao wana smartphone, kwa kushare video mbalimbali za mafundisho na watu kufunguliwa na shuhuda. Zile video ambazo zinashare kwenu, share na watu, pelekea watu, share watu, share na watu, share na watu, share na watu. Haya ndio mambo yanayofanyika kanisani kwako. Usipate shida kuwashirikisha wengine, usipate shida kuwapelekea wengine. Wengi hapa watu wamekuja kanisani kwa sababu waliwatumia hizo link, ila wewe unaziona tu unaziacha hapo hapo. Hawezi kuwa mjumbe mzuri wa Kristo, nisikilize mimi, kama hauwezi kushare kile ambacho unakisikiliza. Kama unaelewa vizuri, nisaidie kusema amen kwa Yesu. Jambo la mwisho, unawajibika kukua kiroho. You must grow spiritually. Ukiwa hapa kanisani, hilo jambo la mwisho kwa leo. Kuwa kiroho. Ukiwa kanisani hakikisha unakuwa kiroho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ni wajibu wako kukua kiroho. Ni wajibu wako kukua kiroho. Kukua katika maombi, mifungo, kulisoma neno la Mungu, unapaswa kukua kiroho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Haya, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Nalionyesha maziwa, sikuweza kuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa mkiwezi, naam hata sasa mkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, si watu wa tabia za mwilini ninyi? Tena mwanenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana yake nini? Ukiwa unatembea kimwili, ukiwa hukui kiroho, unazuia aina fulani ya baraka za Mungu kwa maisha yako. Kwa hiyo kutokuwa kiroho ni kujizuilia baraka fulani kwenye maisha yako. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Unapokuwa mtoto mdogo unakuwa hujui haki zako za msingi. Na kwa sababu hiyo kama hujui, Mungu hawezi kupeleka mbali. Hata kama mtoto wa rais ana vitu vyote ama baba yake anavimiliki, hawezi kuwa rais kwa sababu ni mtoto wa rais. Lakini ukishakuwa mtu mzima unaweza kupewa nafasi. Kwa hiyo kuwa mtu mzima ukajua kupambanua mambo, hili ni jema na hili ni baya, wimbo huu ni mzuri, huu ni mbaya, ili kundi ni zuri, hili ni baya, hii kampani ni nzuri, hii ni mbaya. Hapa napenda kuangalia zile video mtaani, hapana, hapafai, bora nikaombe kanisani. Ukiweza kujua kupambanua, ujue umekuwa, ila kama hujui kupambanua, ujue hujakuwa. Na kwa sababu hiyo kila mmoja lazima ujue kupambanua mema na mabaya. Wenzako wanakunywa pombe, ondoka pale. Wanaangalia picha mbovu, ondoka pale. Wanaangalia picha za uchi, ondoka pale. Wanaongea uhuni, ondoka pale. Uwezo wa kupambanua maana yake umekuwa kiroho. Ila watu wanaongea pumba uko, wanaangalia vitu vya kipumbavu upo, wanatukana upo, na wewe umekaa pale, maana yake hujakuwa na hujaweza kupambanua mema na mabaya. Unapaswa kukua kiroho. Wangapi wameelewa? Nyosha mikono yako juu, mshukuru Bwana Yesu. Sijasema ujinyoshe, sema mshukuru Mungu. Mshukuru Bwana Yesu. Kwa mshukuru Bwana kwa ujasiri. Inua sauti yako, inua sauti yako. Ninaomba neema ya kuwajibika. Neema ya kuwajibika, neema ya kuwajibika, neema ya kuwajibika. Lakosa librahandos. Renda bakosela resh. Rimparade goshara balagata. Ayomba neema ya kuwajibika. Omba neema kuwajibika, omba neema kuwajibika, neema, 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 neema kuwajibika. Rapakota la baradego salamarada. Usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Baba, naomba neema. Neema kuwa kiroho. Neema kuisikia sauti yako na ya mtumishi wako. Naomba neema Bwana kulelewa neno lako likiwa la fundisho ibadani. Inua sauti yako endelea kuomba. Shabaradegos. Rima kota lira hadegos. Mandaraba kosa libre kantaraba. La karabadagalagadagadagada. Maradego pesha. Kila mmoja kule nyuma, hebu weka mikono yako juu, yakabidhi maisha yako kwa Bwana kwa kumwambia Mungu, mwaka huu nitaajibika kwa haya. Sitahitaji kiongozi wa zone anilazimishe.
Sitahitaji mtu mwingine anilazimishe, sitahitaji mtu anisisitize. Haya yatakuwa ni maisha yangu kwa sababu Roho wa Mungu nakaa ndani yangu. Sitahangaika kuyafanya haya. Endelea kuomba. Rekapashala baraka. Siyakusikia ukiomba, siyakusikia ukiomba. Endelea kuomba. Baba, napokea neema. Endelea kumwambia Mungu haya maneno. Rikaramalagedoshaka. Nikinyamaza mimi, endelea kuomba, siyasema unyamaze. Kila mmoja kuanzia nyuma, mwambie Mungu, napokea neema kutoka kwako. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Baba, naomba neema maalum kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Rikamare goshaka. Randaraba kosa libra. Kila mmoja na sauti yako. Unavomba ina maana sana. Baba, natamka neema kwa kila mmoja. Neema, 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 neema. Paulo anasema kwa sababu ya neema ya Mungu nalifanya kazi kwa bidii kuliko wote. Ukawa ni mtu utakayefanya kazi kwa bidii, utakayefanyia kazi kanuni kwa bidii, utakayeomba kwa bidii, kwa sababu neema imekuja kwenye maisha yako. Reka pasha katara baragada. Siyakusikia na sauti yako. Mande le broko sope. Mala karodesh. Perererere. La makoze barila keso. Shaba la kataka la maradebo. Rika male gose brakatale marados. Mwambie Baba, napokea neema ya kuwajibika. Katika jina la Yesu tunaomba, na kila mmoja sema amen kubwa. Piga Yesu makofi mengi.